Ni dada shujaa jasiri aliyeamua kuweka aibu kando na kupambania ndoto zake. Umaarufu wake ni katika namna alivyojitoa kufanya biashara yake ya karanga. Anaamini siku moja atamiliki kiwanda na kuwanusuru na madhira wanayokutana nayo baadhi ya mabinti wanaolazimika kuingia kwenye kazi hatarishi zinazowavunjia heshima kutokana na ugumu wa maisha. Wahenga wanasema mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Vikwazo ni vingi anavyokutana navyo katika kuipambania ndoto hii. Anordjkailembo amefanya naye mazungumzo kupitia TN TV. Jina langu ni Silvia Mandius. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na kukomenti. Karibu.
Siku moja nilikuwa nimekaa, nipo nawaza nifanye kazi gani, sina A wala B. Nikawa nawaza nifanyeje, nyumbani sina chakula, sina mtaji, sina kitu chochote. Kwa hiyo nikawa nimeshika simu, nikaenda kwenye YouTube, nikawa naangalia biashara mbalimbali, nikakuta kuna jinsi ya kukaanga karanga za mayai, kujifunza jinsi ya kuziandaa, jinsi ya kuziosha, kuzipaki. Kwa hiyo ndo nikawa naziangalia, naangalia, naangalia. Mdada anaitwa Faima yuko Dar na namba yake ilikuwepo lakini sikuitoa. Kesho yake nikaomba mtaji kwa mwenye nyumba akanipatia.
Unakumbuka ilikuwa shilingi ngapi?
Nilitengeneza be
Unakumbuka shilingi ngapi mwenye nyumba ulimuomba kukupatia?
alinipa 20,000 kwa sababu nilitengeneza kilo 1. Nikanunua mayai, nikanunua ngano, nikanunua mafuta, nikanunua sukari, nikanunua na kakideli kadogo na tufungashio. Nilianza kununua tumfuko tule twa 200. Nikakaanga, nikamaliza kukaanga, nikaenda barabarani. Nikaanza mimi nilikuwa sina aibu kwa sababu nilikuwa nishaanza kutengeneza za kawaida. Nikaacha. Nikaanza kuzungusha, nazungusha, wananitukana, wananicheka, wananidharau. Baada ya nikaendelea kuuza, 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 wakanizoea. Mpaka sasa hivi nauza kilo 6. Baada ya kilo 1, sasa hivi ni kilo 6.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kuweza kuanza kuandaa hizi? Kuna kaugumu ulikapitia kwenye mchakato wa kutengeneza kile ulichokiona mtandaoni?
Ugumu wake upo. Mara ya kwanza nilikaanga zikaungua zote, nikazimwaga. Mara ya pili nikaweka ngano ikawa nyingi. Labda baada ya wiki ndio nilianza kujifunza vizuri.
Naanza kujifunza. Kabla tujaendelea na karanga hizi, unatuambia mwanzoni ulikuwa unauza karanga za kawaida kama wale vijana tunawaona wanatembeza au?
Nilikuwa naweka kwenye mifuko zile za tule tuupe. Naweka za 100 100 na 500 500. Naweka kwenye kideli najitwisha naanza kutangaza.
Na hicho hasa ndio kimetufanya tukutafute. Tunajua wapo wengi wanauza karanga, lakini staili yako ya uuzaji wa karanga ni tofauti na wengine, kwa maana tunaona wengine wanajipanga barabarani wanauza kama ulivyosema mwanzo ulivyoanza, lakini kuna watu, wewe umekuwa ukitembea mguu kwa mguu. Uliona nini mpaka ukasema hapana, mimi sikai sehemu moja na mishenye kuuza na badala yake natembea maeneo mbalimbali?
Mimi sijazoea kukaa kwa sababu mimi naona kama wateja hawapo. Mimi nishazoea kutembea, natembea, mteja anakuja, natembea, mteja anakuja. Kwa hiyo nikikaa pale naona kama napoteza muda. Kwa hiyo nishazoea kutembea.
Nasema labda kuna kitu ulikiona kwamba pengine mteja ni vyema ukamfuata aliko badala ya kumsubiri kuja.
Ni kwa sababu hela nayoipata ya kutembea ni tofauti na kukaa. Ni kwamba kusubiri mteja nakuwa napoteza muda. Kwa sababu mimi nishazoea kutembea, nikitembea napata watu zaidi ya ambao ningesubiri kule. Alafu kwanza kwa Mishenye kuna watu wengi wanauza karanga. Japo mimi za kwangu ni mimi peke yangu, lakini naona kama siwezi kupata wateja. Ndio maana huwa natembeza. Alafu pia nikikaa nimesubiri, naweza asubuhi mpaka jioni naweza nikafanya 10,000. Nimejitahidi, lakini nikitembeza naweza nikamaliza za jana nilikuwa nimetengeneza za 72,500. Kwa hiyo nimeuza kama za 30,000.
Kwa hiyo kumbe utofauti ni unafikiri dunia sasa hivi wateja wanahitaji kupelekewa zaidi kuliko kuwasubiri
Ndio, kwa sababu mimi bodaboda hawezi kusimama eti ananunua karanga za kilo. Ila nikiwa natembea anaweza akashawishika kwamba huyu amejitahidi ametembea, na ninavyotembea ni tofauti na wengine.
kwenye vituo vyao? Unajua ni binti mrembo, ni binti ambaye pengine Asilimia kubwa ya mabinti wa aina hii wamekuwa hawatoki kufanya kazi, wanaiona kama ni kazi ya aibu kutembeza karanga na kusimama barabarani. Ujasiri uliupata wapi wa kupotezea hivyo vitu kwamba sasa mimi urembo wangu usifanye nikashindwa kukula au kutafuta hela au hiki kisifanye? Nini msukumo ulio ndani yako na kupelekea kupa ujasiri huu?
Ni kwa sababu hii kazi naipenda sana na pia nina mtoto anaenda shule, natakiwa nilipe kodi, natakiwa nilipe umeme, natakiwa ninunue nguo, natakiwa ninunulie mtoto nguo. Kwa siwezi kufanya kazi nyingine ambayo naona siwezi.
Jamii inakupokeaje kwenye hii biashara unaifanya? Yaani imekuchukuliaje na inakupokeaje kama binti?
Wengi wananichukulia kama ni kwamba siuzi karanga, labda kuna vitu navitafuta. Wengine wanasema we uza karanga usikize maneno ya watu. Kwa kila mtu ana maneno yake.
Mimi nikafikiri labda ungejifunza kupitia hiki unachofanya.
Sio wote, ni asilimia wao wananipokea vizuri au wananipokea vibaya.
Okay, wanahisi labda wanaitumia kama kazi ya kuzugia, sio? Wewe kwako inakuumiza kiasi gani unaposikia jamii inazungumza hivi? Au inakugusa kwa kiasi gani au unaichukuliaje?
Mimi naichukulia poa kwa sababu siwezi kufikiria maneno ya watu kwamba niache kazi hii kisa eti mtu kaongea, kwa sababu inaniweka mjini.
Pengine kuna namna ambavyo unakosa baadhi ya wateja kwa sababu tayari wamesha kufikiria hivyo.
Hapana, kwa sababu nilianza na kilo 2, sasa hivi nauza kilo 6. Kwa hiyo nazidi kuongeza.
Ni changamoto gani unazipitia katika utembezaji wa hizi karanga?
Changamoto wa labda wananitukana, wengine wananiambia hongera, wengine wananiambia jinsi ulivyo wewe si wa kuuza karanga. Angekuwa ni mwingine angekuwa ashaenda kujipanga.
Kuna namna inakutia nguvu au inakukatisha tamaa?
Najitia nguvu, ila wengine wananikatisha tamaa.
Na uliwahi kujuta, yani ukasema hii kazi niache, yani kufikia hatua kwamba hii kazi niache kwa sababu ya hiyo tamaa unaizungumzia?
Sijawahi. Changamoto nazozipitia haswa haswa mabodaboda. Wanaweza kanunua karanga za jero wakaanza kuongea mara hivi mara hivi mara hivi. Hamna wengine, maana wengine ni watu wazima, hawezi kuniambia vya mara si hivi hivi, mara tumalizane, mara tufanye hivi, mara uzi karanga, unauza vingine. Tena wakiniona natingisha matako hapo ndo wanasema hey, wewe hauzi karanga, kuna kingine unakitafuta.
Wakati ni tako lako uko nalo, Mungu amekujalia.
Amenijali ya mashallah.
Kuna namna ambavyo unafungasha na kutoa kwa jumla, kuuza kwa jumla?
Hapana, siuzi kwa jumla, nauza kwa rejareja. Na pia
Kwa hiyo kwa mfano mtu ana shughuli yake, anapanga mletee labda piece au mifuko kama 30, 50, 60, unaweza kufanya au unafanya hiyo?
nipo tayari namfanyia kama ninavyofanya, lakini bei inakuwa tofauti kwa sababu nakuwa nishaweka kwenye gharama nyingine. Kila kitu kama ni karanga ni za kwangu, yeye anataka nimkaangie nimalize nimpelekee, hela ni tofauti.
Lakini akiwa na vya kwake pia unafanya, yaani akiwa na vya kwake anataka umtengenezee, unamchaji gharama ya kutengeneza. Okay.
Natoa hela ambayo ni tofauti na ile ambayo ningenunua vya kwangu.
Malengo yako ni yapi?
Mi malengo yangu napenda nitafute wadada ambao labda wanajiuza japo wanisamee. Wanaojiuza niwape mtaji kama nitakuwa na uwezo waweze na wenyewe kuuza, niwe na kiwanda, niwe nasaidia na yatima kama mimi. Ndio malengo yangu.
Wewe ni yatima eh? Okay, unataka kwa maana tafsiri nzuri ni kwamba unataka kuwasaidia wadada wasiojiweza na ambao wamejiingiza kwenye mazingira magumu, sio?
Na wakaka ambao unakuta anacheza mapuru, anaenda kwenye kamari. Ndio naopenda niwawezeshe hata kama sina.
Unayaona mafanikio kwenye kazi unaifanya?
Ndio nayaona kwa sababu nilianza kidogo, sasa hivi napanda. Kwa hiyo unaweza kukuta nazidi.
Okay, unafikiri ungekuwa unataka kusaidiwa ili kufikia hizo ndoto zako kubwa ambazo umezibeba kichwani, ungeomba wadau wanakutizama na wengine wakusaidie nini ili ufikie ndoto zako?
Mimi kwenye kusaidiwa Sio nikisema wanisaidie hela watanifikiria vibaya, watasema labda huyu ana shida. Kama wana uwezo wanunulie karanga, wanunulie mayai, wanunulie ngano, sukari, mafuta, waniletee niweze kupandisha. Kwa sababu hivi ninavyofanya mtaji wangu bado ni mdogo. Kwa unakuta hela ninayotumia ni zaidi. Nikiitunza kila siku kila siku naweza nikapata zaidi ya kuwasaidia ambao wanajiuza.
Una muda gani umefanya hii shughuli?
Na kama miezi 6.
Miezi 6 tu. Okay.
Pia elimu yangu iliishia la 7. Na pia mimi kwenye elimu yangu nilianza kunani cherehani za nguo, cherehani ya sweta. Kaenda na elimu hiyo hiyo hiyo, baada ya nikajua hii haina faida. Kwa hiyo nitakaa nimesubiria mteja, siwezi kushika cherehani nijitushi kwamba naenda natangaza, hapana. Kwa elimu yangu iliishia la 7.
Kwa hiyo na ukilinganisha sasa hivi karanga na elimu na cherehani, unaona karanga angalau bado zina faida.
Angalau ina faida kuona wale ambao walimaliza la 7 wakasema sisi hatuwezi kupata kazi, kazi zipo.
Ndio hicho nitaka kukuuliza pia kwamba nini ambacho nawaambia mabinti ambao wao wanaona kazi hazipo, wakizichukulia hizi kazi kama ni kazi ambazo sio kazi kwao kutokana na namna walivyo warembo mabinti, nini ambacho nawaambia?
Kuna changamoto. Mabinti wa sasa hivi hawawezi kufanya kazi za karanga kwa sababu unakuta mwingine ameweka makucha ya bandia. Hizi haziwezi, ukitengeneza hizi karanga lazima utumie mikono. Kwa hiyo lazima kucha zitashika ngano, zitashika karanga, kwa hiyo unaweza kukuta uchafu unaingia kwenye karanga. Kwa hiyo mtu hawezi kushika kucha akazitoa eti kisa anaweka karanga. Kwa hiyo labda mtu anayejitambua kwamba
Kwa hiyo wadada hawataki kazi ngumu, unamaanisha?
ni wengi, lakini ndio maana na kuzunguka kwangu kote sijawahi kuona mwanamke anayeuza karanga.
Kuna wadada wameshakufuata na kuomba ushauri na wao ili waweze kufanya hii kazi wakiona kama wewe umekuwa darasa kwao?
Hapana, na tena hao wakiniona ndo hata wanunue. Yaani mimi wateja wangu sana ni wanaume. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaishika karanga, anaishika anasema, mbona ni ndogo, mbona haijaiva, mayai yako wapi? Kwa hiyo unakuta ni changamoto. Wateja wangu wengi ni wanaume. Wanawake unaweza kukuta mtu anakuambia mbona karanga hazina mayai, mbona karanga hazijaiva, mbona ni ndogo. Yaani anakudharau jinsi ulivyo. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto, yaani unaangalia umshaurije. Unaweza ukamshauri akakutukana.
Wito wako tu kwa wadada ambao wanakusikiliza, wengine ni dada poa, wengine wako tu nyumbani, wengine sio kwamba wamekosa kufanya kazi, yani kichwa kimefungwa, yani haoni kama kuna kazi, hata hii haifikiri kama ni kazi, haioni.
Cha kuwaambia kama wako tayari, lakini wanaweza wakanitafuta kwenye simu nikawaelekeza jinsi ya kufanya. Kama wana mtaji tunaweza tukaomba mtaji tukaanza biashara, ila ni changamoto kuja kuwapata.